Pole wafiwa ambao wako pale. Tatu, nakupa pole Mheshimiwa Waziri Mkuu na Mheshimiwa Spika kwa kuondokewa na mpendwa wetu Mtega. Mimi na uongozi wa kamati ya siasa ya mkoa tukiwa na katibu wetu na mkuu wa mkoa yuko pale, ndugu yetu Anthony Mtaka, huwa mnamsikia, tumekuja kuungana na nyinyi ili kesho tunapokwenda kumzika kule mkoa wa Njombe tutakuwa pamoja na nyinyi. Lakini kikubwa ambacho mimi nasikitika naungana na nyinyi, naomba niseme, niseme nisiseme, Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye bunge tumekaa kujadili bajeti chini ya spika wetu zaidi ya miezi 3, Mtega ndiyo amemaliza bajeti na sisi amerudi sasa. Aje waeleze nyinyi wana Mbarali, mumepewa nini hela na Mama Samia? Maana mama ametoa fedha nyingi kwa Watanzania, mabii na mabii na mabii. Na Mbarali nyinyi mmepewa fedha nyingi sana za maendeleo ambazo Mtega ndiye alikuwa anakuja kuwaambia kufanya ziara. Sasa nani atafanya ziara ili awaambie hela mama alizowapa? Nani atasema? Atasema nani? Mtega hayupo. Hajasema kwamba mama amewapa hela za maji, za barabara, za nini, za shule. Nani atasema Mtega hayupo? Nani atasema? Mwenyekiti mwenzangu yuko hapa wa mkoa, mwenyekiti wa wilaya amesema hapa. Sasa mimi nachoumia, nani atasema hela hizi mama ametoa hela nyingi? Nani atakuja aseme watu wanaopotosha habari ya bandari, anayejua ni Mtega wakuja kusema kwenye jimbo hili? Nani atasema jamani? Nani atasema haya yote haya? Hakuna atakayeweza kubadili kuwa mfano kama Mtega. Nawapa pole, nawapa pole ndugu zangu wa Mbarali, kwamba sasa nani atasema Mtega hayupo? Mtega wa kusema. Na Rais Mama Samia ametoa hela, wakuja seme kwenye majibu kwenye kata, nani atasema?
Mwalimu Sami Mkojo. Mwalimu Sami Mkojo.
Spika, sema spika.
Tunakushukuru mheshimiwa.
Mwenyekiti wa umoja kina mama. Mwenyekiti wa umoja kina mama Tanzania alikuwa na ziara katika mkoa wetu wa Njombe, ameahirisha ziara, amekuja kuungana na spika na waziri mkuu. Naomba mama usimame wa kuona yule pale.
Na mheshimiwa.
Sasa zangu sina la nyongeza, lakini Mungu yupo. Mungu abariki, awape nguvu, awape nguvu wana Mbarali.
Asante. Asante sana mheshimiwa mbunge.
Ili siku ikifika, Mungu anajua.
Asante.
Na washukuruni, asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kuja kuungana na wana Mbarali.
Asante.
Mungu akubariki.